Hii ni meza ya magazeti. Uchambuzi magazetini ndani ya Manara TV.
Na mtazamaji wa Manara TV, karibu katika meza ya magazeti, ikiwa leo ni siku ya Jumatano Oktoba 18. Nimeamka salama kabisa asubuhi ya leo. Jina langu ni David Felician D7 mzee wa Zengwe. Pembeni yangu hapa ninaye Yusufu, naye pia ameamka salama kabisa.
Naam. Salama kabisa.
Yusufu, mambo vipi?
Aisee, safi kwema.
Uko poa?
Namshukuru Mungu niko vizuri. Vipi wewe?
Mimi niko salama kabisa.
Tuanze kazi.
Sawa. Basi mezani kwangu na magazeti, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti la Mwananchi, lakini pia kwenye upande wa michezo na gazeti la Mwanasport pamoja na gazeti la Champion. Kwa kuanza nianze na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, nalo linaandika linasema FAO kusaidia Tanzania kukuza kilimo. Habari zaidi ukurasa wa pili.
Na ni miongoni mwa ushirikiano ambao FAO tunafahamu kwamba ni shirika linalohusisha na masuala ya chakula duniani ambalo waziri mkuu kule kwa ajili ya mkutano, na miongoni mwa vitu ambavyo waziri mkuu wakati ana address ama anazungumza ni pamoja na ushirikiano ambao FAO imeonyesha kuhakikisha kwamba Tanzania na Zanzibar ifikapo mwaka 2030 iwe imejitosheleza katika swala zima la uzalishaji wa chakula. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri na tunajivunia kazi kubwa ambayo serikali inaendelea kufanya hususan katika kuwekeza katika kilimo. Tunazidi kuona tunazidi kutumia teknolojia ambazo ni za kisasa na endelevu na tunaachana na kile kilimo cha jembe. Nadhani ni kazi kubwa sana ambayo inafanywa na serikali, ndio maana imepelekea hata FAO kuunga mkono juhudi ya serikali katika swala zima la kilimo.
Sawa, habari nyingine anaandika Samia agiza mita za kisasa za maji haraka, akerwa malalamiko ya Ankara, afurahia maji kuwa bwerere. Mchengerwa awachongea madc, asema atampa orodha.
Unajua Felicia, siku ya jana Rais Samia alizindua miongoni mwa miradi mikubwa ya maji kule Tabora kule Singida, nadhani ni Singida.
Yeah.
Na miongoni mwa vitu ambavyo vilizungumzwa ni pamoja na hizi ankara za maji. Unajua sasa hivi kumekuwa na kautaratibu kwamba maji yatoki ile bili inatoka. Sasa kumekuwa na utaratibu kwamba yani bili inakuja kubwa kuliko matumizi ya nani. Na ndio maana amesema abadilishe mita, na tumeona hata kwa upande wa Dar es Salaam hapa mita zimekuwa zikibadilishwa.
Okay. Kuna malalamiko hayo pia.
Yalikuwepo, lakini sasa hivi kidogo wameanza kubadilisha, yani unatumia unit. Kwa kila unit moja na bei yake. Kwa hiyo ili kuepusha ile mfumuko wa bei, mtu unakuja maji bili inakuja, umetumia maji kiasi kidogo bili inakuja kubwa.
Okay.
Kwa hiyo Rais Samia nadhani ameliona na tunampongeza kwa kazi kubwa sana.
Sawa, na kwenye habari picha hapa unamuona mheshimiwa akiwa yupo katika huo mradi akiwa anazindua. Na habari nyingine anasema TTP yashinda tuzo vivutio vya utalii Afrika. Habari zaidi ukurasa wa 4. Habari nyingine anasema mahojiano maalum Balozi Seif asifu maridhiano kulinda amani. Habari nyingine anasema JK akoshwa wahitimu wanawake UDSM.
Ni UDSM.
UDSM, chuo kikuu cha Dar es Salaam hiki.
Ya kabisa.
Kuna wanawake wamehitimu hapo.
Lakini imekuwa ni sasa JK amekoshwa na nini? Kuna vitu nadhani watafute gazeti la Habari Leo.
Nafikiri kwamba mtazamaji alikuwa atafute gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, asome kwa undani zaidi.
Bali ya
Kwa habari hiyo niweke kando gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, nigeukie gazeti la Nipashe. Naona andika anasema serikali yailipa fidia bilioni 76 kampuni ya madini. Habari nyingine nasema kituo cha afya cha bomoka kabla hakijaanza kazi. Habari nyingine nasema LATRA yaonya wamiliki mabasi kupandisha nauli. Habari zaidi ukurasa wa pili.
Unajua kumekuwa na kautaratibu kwamba pale ambapo bei ya mafuta inapokuwa imepanda na wamiliki wa baadhi wa vyombo vya usafiri wamekuwa na utaratibu wa kupandisha bei kiholela.
Okay.
Na tunakumbusha kwamba hiyo sio kazi yao, ni kazi ya LATRA ambayo ni mamlaka ya usafiri na ardhini, na imekuwa ikipanga. Na siku ya leo nadhani watapanga bei kwa sababu bei ya mafuta si imeongezeka.
Ndio.
Kwa hiyo pengine tutarajie bei kuongezeka ama kupungua. Hiyo tunaachia LATRA, lakini kwa habari zaidi nadhani wakasome kwenye gazeti la Nipashe.
Kwenye gazeti la Nipashe ukurasa wa pili. Habari inasema manispaa ya Temeke kumchukulia hatua katibu mkuu CWT. Habari zaidi ukurasa wa 7. Habari nyingine inasema Israel yakubali kuwasilishwa msaada Gaza. Waziri wa mambo ya nje ya Marekani Antony Blinken amesema Israel imekubali kufanya kazi na Marekani. Habari zaidi ukurasa 19.
Unajua miongoni mwa habari kubwa hata kwa siku ya jana ni pamoja na ziara ya Joe Biden ya kwenda kutembelea kule Israel.
Okay. Rais wa Marekani.
Na kutembelea Israel, utakutana na Benjamin Netanyahu. Na miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa vya kushtusha usiku wa kuamkia leo ni pamoja na shambulizi ambalo limefanywa na limefanywa katika hospitali.
Okay.
Tunafahamu kwamba juzi jana tulikuwa tunazungumzia kuhusiana Hospitali ya Gaza kuzidiwa hususan kwenye swala zima la kutoa matibabu na vifaa tiba, yani imekuwa ikizidiwa kutokana na ile hali ambayo inaendelea kule. Sasa siku ya leo wameweza kufanya usiku wa kuamkia leo imefanya shambulizi kwenye mmoja wa hospitali pale Gaza, na mpaka sasa tunavyozungumza watu zaidi ya 800 wamepoteza maisha.
Watu zaidi ya 800 wamepoteza maisha
800 pale hospitali. Yaani unasikia wanasema kwamba wamepiga bomu mochwari, lakini sasa wamepiga bomu hospitali.
hospitali.
Kwa hiyo vitu vya kusikitisha sana.
Tuendelee kuwaombea ndugu zetu na matatizo ambayo wanakumbana nayo.
Ya? Na kabisa kabisa.
Sawa. Habari nyingine inaandika, nasema Samia akerwa ucheleweshaji mizigo bandarini, aziagiza mamlaka husika kujipanga kuepusha kazi kudorora. Habari zaidi kurasa wa 3, na unaona habari hapa, habari picha Mheshimiwa Rais hapa akiwa anafanya kama ukaguzi hivi au anatazama bandari, na unaona inamkera sana mizigo kuchelewesha cheleweshwa hapo bandarini hapo
Baada ya bandari. Na ndio maana nilikuwa nahitaji kupata mwekezaji ambaye atarahisisha na atakutoa hizo kero za kucheleweshwa kwa mizigo. Nadhani ya
na vitu kama hivyo. Nafikiri kwamba pia anahitaji kuendana na kasi ambayo yeye anahitaji hivi sasa.
kabisa kabisa.
Basi ukitaka kusoma kwa habari zaidi kwa undani kamata gazeti lako la Nipashe, vimeandikwa vingi humo. Niweke kando gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii na nikamate gazeti la Mwananchi. Anasema serikali yathibitisha kulipa fidia shilingi bilioni 75 kwa mwekezaji. Dar es Salaam, serikali imethibitisha kulipa kampuni ya Welsh Gold shilingi bilioni 75 kama stahiki baada ya kukamilika mazungumzo nje ya mahakama kutokana na hatua yake ya kufuatia leseni. Habari zaidi ukurasa wa 6. Mahakama ya ibana polisi kukukaa na mtuhumiwa siku 18 Moshi. Mahakama Kuu maslaha ya Dar es Salaam imeliamuru jeshi la polisi kumfikisha kortini mkurugenzi wa kampuni ya Nezak Investment kumlazi mtazamaji. Kampuni ya Nizak Limited Zakaria Kapama amemshikilia mahabusu kwa siku 18. Habari zaidi ukurasa wa 5. Imekaje hii?
Hivi sheria kumshikilia mtu mahabusu kwa hapa Tanzania ni inatakiwa siku zikizidi sana siku ngapi? Kwa sababu mahabusu maana yake ni kwamba unasubiri kama akikutwa na hatia maana yake anaenda mahakamani, si ndio? Kwa hapa Tanzania
Nafikiri kwamba hii kwanza imekaje kisheria?
hiki kisheria siku 18 ni nyingi.
Mtu alikuwa kukaa siku ngapi mahabusu?
Ndio hapo takiwa tufuatilie kidogo, nimesahau, lakini nadhani wamepitiza siku 18 nyingi sana kumweka mtu mahabusu. Nyingi sana.
Na kama ikionekana kwamba kuna tatizo,
Na ikionekana kuna tatizo sasa, unajua kabisa kwa sababu wamepitiliza.
askari anaweza akachukuliwa hatua.
Yaani unajua ndio maana kuna ile tume ya haki jinai ilikuwa ikizungumzia masuala kama mtu anashikiliwa mahabusu anakaa muda mrefu, hasomei mashtaka yake. Kwa hiyo ni vitu ambavyo serikali inatakiwa kuviangalia kwa undani zaidi ili kuendelea kuepusha migogoro kama hiyo.
Sawa. Habari nyingine andika chozi la waziri laibua CCM ni baada ya kulia hadharani akidai kuhujumiwa. CCM yasema haina taarifa za hujuma, kama ni miradi inatekelezwa na Mkote.
Hebu mkote hapo.
Anasema kama kufanya stendi nzuri iwepo Bukoba mjini, nitaifanya nikose ubunge mwaka 2025.
Ubunge.
Sawa, ubunge waninyime, stendi ipo, mtanikumbuka. Steven Byabato, naibu waziri mambo ya nje, na akiwa hapa amepiga magoti ni kama ana waomba
Unajua Steven Byabato anachokifanya hapo ni kama uzalendo kwa jimbo lake la Bukoba, na kama ulivyonukuu kauli yake anasema kwamba hata kama akikosa ubunge lakini stendi imekamilika. Na siku jana alikuwa anakabidhi mradi wa kujengwa kwa stendi hiyo, na alikuwa anaonyesha ni kwa namna gani ambavyo pengine amekuwa akijipambania kutengeneza miradi ya pale Bukoba, lakini kuna baadhi ya vikwazo kutoka ngazi za mamlaka husika zimekuwa zikimkwamisha.
Okay.
Kwa hiyo ameona kwamba nyinyi msilaumu tu mimi, kuna haja ya kuangalia upande mwingine, lakini anataka kutengeneza legacy kwa Bukoba vijijini. Ni Bukoba mjini vijijini hapo. Nadhani Bukoba mjini hapo.
Hajaweka ni nafikiri kwa Bukoba mjini.
Kwa hiyo anachokifanya ni ule uzalendo kwamba bana mimi nafanya hivi, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo nimekuwa nikikwamishwa, ndio maana akasema wanamhujumu. Lakini tunaona CCM wamekanusha kwamba hamna uhujumu wote ambao wamemfanyia, lakini mbunge ni mzalendo.
Okay.
Mimi nimependa na miongoni mwa video ambazo zimesambaa sana siku ya jana ikionyesha pigo. Unajua sio kitu kidogo sana kwa mheshimiwa, alafu naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano anapiga magoti mbele ya wananchi wake.
Na kapiga magoti. Naibu waziri huyo.
Maana yake ni ule uzalendo, anaonyesha kwamba napenda, yani licha kwa mimi cheo nilicho nacho, lakini bado mimi kwenu sio kitu, kwa sababu nyinyi ndio mmenifanya mimi nifike hapa. Kwa hiyo tumpongeze sana naibu waziri.
Na kwa hiki ambacho umekizungumza, nairudia tena kuisoma habari yake.
Isome.
Chozi la waziri laibua CCM ni baada ya kulia hadharani akidai kuhujumiwa. CCM yasema haina taarifa za hujuma, kama ni miradi inatekelezwa.
Basi niachane na habari hiyo, niangalie habari nyingine. Anasema utakatifu wa Jerusalem ulivyo kikwazo cha amani. Habari nyingine anasema kunguni wavamia mabweni Dodoma. UDOM.
Ni miongoni mwa taarifa ambazo nazo zilisambaa sana jana.
Wanafunzi wa chuo kikuu cha Dodoma UDOM wameeleza changamoto wanazokumbana nazo kutokana na uwepo wa wadudu aina ya kunguni kwenye mabweni yao.
Lakini
Ukurasa zaidi, habari zaidi ukurasa wa 3.
taarifa hii David ilikanushwa jana na uongozi wa chuo na kusema kwamba chuo kimekuwa kikifanya nafasi yao kwenye swala zima la kuhakikisha inafanya usafi, kupulizia dawa fumigation, sio tunaita sio fumigation, kupulizia.
Hakuna usafi. Ya, okay.
Lakini wao wamedai kwamba wanafunzi wenyewe ndio wachafu. Wamekuwa na ile tabia kwenda na vyakula bwenini. Unajua unakula kutoka unadhani kama umesoma hata shule za boarding, kulikuwa kuna kale ka utaratibu kwamba wewe umeshachukua menu yako pale, unajua ule kwa starehe baada ya hustle za siku nzima unahitaji ukapoe sehemu, kwa hiyo kitanda chako ndio sehemu ya kupoa, yani ndio sasa kale ka utaratibu nako kamekuwa kichangia sana masuala mazima ya kunguni, lakini nadhani wanalifuatilia vizuri, lakini uongozi wa chuo wenyewe ulikanusha kwamba kunguni zinasababishwa na wao na sio chuo.
Chakula chako. Kwenye kitanda chako pale. Wewe unakumbuka labda kuna tukio lolote la kunguni kwa upande wako ushawahi kukuta?
Kunguni kwa upande wangu mimi nimebahatika kusoma shule ya serikali Shinyanga pale. Ni miongoni mwa shule ambazo wakati ule kwa sababu ni shule kongwe kabla haijafanywa karabati, mzee kulikuwa kuna changamoto ya kunguni.
Ah, okay, sawa sawa.
Yaani unapiga msuli, sisi tulikuwa tunapiga msuli kusoma ile serious. Mpaka saa 4 unafika kwenda kulala, lakini ukienda kulala tu kidogo kufinya, unarudi kusoma. Kwa hiyo
Kwa kunguni ilikuwa msaada kwa upande wako, ulikuwa unasoma kwa sababu ya kunguni.
kwa upande wangu, kwa upande mwingine ni msaada kwa unajua mwili wa binadamu sio kompyuta. Kuna muda unahitaji kurest, kupumzika. Yaani kitu chochote kile ambacho kinafanya kazi kwa muda mrefu kinahitaji kupumzika. Kwa hiyo kuna mahali zilikuwa zinakata kile, kuna mahali kama zina boost, lakini tunapiga vita kwa sababu tumeona hata kule pale Ufaransa.
Yaani kweli.
Kwa hiyo kule ni janga. Sisi tunachukua kama tunatake hizi, lakini kule kwao ni janga kwa ya ni janga hiyo.
Sio chukua kawaida, sio chukua ya kawaida, lakini wenzetu ni tatizo kubwa.
Na mpaka shule zilifungwa takriban shule 7.
Sawa, niweke kando habari hiyo na niangazie habari nyingine. Anasema polisi wa mdaka anayedaiwa kuzaa na bintie Pwani. Ukistaajabu ya Musa utayaona Firauni.
Utayaona Firauni.
Ni usemi unaoakisi tukio la baba kudaiwa kumgeuza mwanae wa kumzaa kuwa mke wa pili na kuzaa naye watoto watatu. Habari zaidi ukurasa wa 3.
Sasa hapo wakati paka anazaa na wewe kwa ajili kama ni mtoto wake au ndio kuna vitu yani ndio wale unajua.
Hapana, baba mwenyewe anafahamu kabisa. Baba anafahamu na amefanya makusudi kabisa kumgeuza mwanae kuwa mtoto nani mke wa pili.
Sema kuna kitu unajua sio rahisi sana kwa mila na desturi za Tanzania kumgeuza mwanao kuwa mke wake. Yaani kuna kitu hapo.
Hivi tamaa ama ni imani za kishirikina ama mtoto naye kuna vitu alikuwa anafanya kwa baba pengine.
Hapo nadhani sasa ni nahisi sasa ni imani za kishirikina. Hivi Levi inakuingia akilini kwamba kwenye mapambano yako ya kila siku ukajaliwa ukapata familia, afu mwisho wa siku mtoto wako akakua, labda umemsomesha amefika sehemu fulani, afu mfanye awe mke wa pili, inakuwa
Inakuwa ni ngumu kuelezea, lakini wakati mwingine hata Pablo unajua wakati mwingine hata mabinti wa siku hizi hawa nao pia wanatakiwa kujitathmini sana.
tunakuwa kama wanyama.
Kuna aina mavazi ambayo wakishakuwa wakubwa hawapaswi kuyavaa mbele ya baba ama ndugu yoyote ambaye mwenye hali ya utu uzima, mwenye umri wa utu uzima. Haimaanishi kwamba wewe ukishakuwa huyu ni baba yako, viungo vyako au maumbile yako yasiweze kumletea shida mwanaume, kwa sababu mwanaume ni mwanaume na ni mwanamke pia ni mwanamke. Kwa hiyo wakati mwingine tuendelee kuwasisitiza kwa kujistiri mbele ya
Kwa upande wako unamaanisha kwamba niweza kuwa mtoto kamshawishi baba.
mimi sisemi kwa sababu sijauvaa ubaba hapa, nimevaa katika hali ya wanaume na wanamke pia.
Wanawake.
Pengine labda mtoto kuna aina mavazi alikuwa akiyavaa mbele ya babake mara kwa mara, kwa hiyo inakuta baba ilikuwa kimwathiri ile, akawa anasema pengine ndio maana akawa na ushawishi huo wa kusema hebu ngoja nione nini kinaendelea.
Sawa.
Lakini mimi naweza nikaizungumza hii, inaweza kawa shida ikawa imeanzia kwa binti mwenyewe.
Shida pana sio kwa binti, shida ni malezi ya mzazi. Hivi unamlea vipi mtoto wako mwisho siku tena unaanza kumtamani wewe?
Sasa unajua zile mtoto kapiga kimini nini kiko juu, pengine labda kifua kinakuwa akistiriki, unajua unapita kwa
Kwa nini na nahisi hiyo ni kwa sababu labda ulimtengeneza mazingira kwamba wakati anakuwa kuna baadhi ya nguo mama yake alikuwa anamvalisha, unaona sasa mtoto wangu anapendeza, anaenda na ukua sayansi na teknolojia nini kupendeza, lakini nadhani kuna changamoto hapo. Mimi kuna shida hapo. Kwa sababu sio rahisi kumfanya mtoto wako kuwa mke wa pili. Kwa mama yake amekubali au vipi? Au habari zaidi tukasome kwenye gazeti la Mwananchi.
Ndo ukamate gazeti la Mwananchi, habari zaidi kwa ukurasa wa 2 mpaka wa 3 wameidadavua kwa undani zaidi.
Sawa sawa.
Habari nyingine inasema Samia, vifaa vya miradi visichelewe bandarini. Lakini hapo unaona kuna habari picha Mheshimiwa Rais akiwa na vijana hapa wakiwa wana katika ile hali ya kuendelea kuhamasisha huko alipokuwepo katika kuzindua mradi wa maji Tabora kule, akiwa na vijana ambao pia wana uzalendo na waona vijana wadogo hapo.
Ya siku ya Tabora. Kabisa kabisa.
Basi kwa habari zaidi Mtazamaji, kamata gazeti la Mwananchi ukurasa wa 5 ili uweze kusoma kile ambacho kimeandikwa. Nimalize huko na nihamie kwenye upande wa michezo na burudani.
Na burudani.
Na kwa kuanza nianze na gazeti la Mwanasport. Anaandika kufuru mziki mwanangu, Chama Inonga warudishwa faster. Habari nyingine nasema vigogo Al Ahly waweseka da mambo ya moto. Ni kuelekea katika mchezo mkubwa Pablo ambao unaenda kufanyika siku ya Ijumaa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Oktoba 20. Hii ni michuano mipya ya kombe ya Super Cup Africa ambayo inaenda kwa mara ya kwanza kuzinduliwa katika uwanja wetu hapa nyumbani, na kwa faida tu serikali itaweza kujipatia kwa maana katika upande wa kuingiza wageni, pesa za kigeni.
Ingiza pesa ya yaani wale wageni na
Watalii hapa wataweza kutumia mchezo huu kama fursa kwao kuzuru hapa Tanzania.
nadhani hata dola zitaongezeka.
Dola itaongezeka. Sema mimi niseme kwenye upande huu nitawapongeza sana Simba Sports Club. Kwanza kwa wao kukubali kushiriki michuano yenyewe, lakini pia kupata fursa ambao wameipata kuwepo katika hii michuano ambayo kwa mara ya kwanza
Na kuheshimisha Tanzania kuwa kama wafunguzi rasmi wa michuano hiyo ya.
kuiheshimisha Tanzania. Bahati nzuri pia mimi jana nilikuwepo pale na ndugu yangu Hanya, lakini pia na Betha ambaye leo hii tuko naye katika upande wa hii wa meza magazeti. Tulikuwa pale tumeweza kuzunguka. Kiukweli kabisa serikali inahitaji pongezi kubwa.
Hebu tushare experience na hebu na watazamaji wa Manara TV kuhusiana na jinsi ya uwanja, jinsi ulivyo, mlivyoshuhudia, maandalizi yalivyokuwa. Mpaka sasa maandalizi yamefikia kiasi gani?
Kiukweli serikali kwanza inahitaji pongezi kubwa. Sisi timu ya Manara TV tunaipongeza serikali kwa namna ambavyo imeweza kuwekeza pale katika uwanja. Maeneo mengi yamefanyiwa ukarabati, viti vimerekebishwa, mabenchi pia yamekuwa sawa, sehemu ya kukaa wachezaji na benchi la ufundi pale pia viti vya kisasa kabisa vimefungwa.
Tumeona hata zile za nani za matangazo zile zinaitwa zile za display matangazo zile.
Kuna LD zile LD zile TV za matangazo zimefungwa. Pitch yenyewe pia imekaa vizuri. Yaani kwa kiujumla serikali kwenye hili inahitaji kupongezwa sana sana yani.
Kabisa. Lakini ni kupongeza hata nawe pia kwa
Chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, daktari huyu mama wa taifa.
sasa hivi tunamuita mama wa taifa. Mama wa taifa.
Kama ambavyo amesema kwamba yeye kwenye upande huu wa michezo atajitoa sana, basi ajizungumza kwa maneno tu. Vitendo vinajidhihirisha pale kwa Mkapa.
Vinajionyesha.
Na meneja tumezungumza naye jana, Milinde Maona, ndio, shukrani sana.
Lakini hata nikupongeze kwanza, nikupongeze kwa sababu ni kazi kubwa ambayo mlifanya siku ya jana kama Manara TV, na tumeona hata appreciation kutoka kwa katibu mkuu wa Wizara ya Michezo, namzungumzia Gerson Msigwa ambaye hapo awali alikuwa ni msemaji mkuu wa serikali.
Ndio. Msemaji mkuu wa serikali.
Tumeona alipost kile ambacho mmekifanya. Muhimu sana.
Sisi pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Gerson Msigwa kwa kile ambacho amekifanya, sababu pia ameheshimisha Manara TV. Si mimi tu, watu wote hapa ndani tumepata heshima hiyo, kwa sababu mpaka ukiona wakuu wa serikali kama hawa wanaweza kuona kwamba hii clip yako, clip ya Manara TV kae katika ukurasa wake ambao anafuatiliwa na viongozi wakubwa wa serikali.
Kabisa. Kabisa. Kuanzia rais, yani kuanzia rais mwenyewe.
Kwanza rais, Mheshimiwa Rais mwenyewe, wananchi wake, anaamua kuiweka katika ukurasa wake wa Instagram. Sio jambo dogo, kwa sababu pia anatambua mchango wa Manara TV katika upande huu.
Kabisa. Kabisa.
Sisi kazi ambazo tunaendelea kuzifanya. Basi jana ndo kama hivyo, na ukarabati bado unaendelea kwa haraka haraka, na michuano rasmi itafunguliwa hiyo tarehe 20. Pablo nimekueleza hapo.
Yaani kijumla tuseme kwamba ni mambo yamefana kwa Mkapa, yamefana kwa Mkapa.
Tusubiri kuona. Mambo amefana kwa Mkapa. Sawa, habari nyingine inasema mastaa Yanga watajwa njia ngumu, wataja njia ngumu. Mastaa Yanga wataja njia ngumu kwao. Habari nyingine inasema Taifa Stars ni mali ya nani? Swali linaulizwa hilo. Taifa Stars ni mali ya nani? Kocha chipukizi aanza mikwara. Mtibwa waitaka mechi Kagera. Habari nyingine inasema Bundesliga Ijumaa, bosi mpya Man United kumbeba fundi wa kusajili. Kwa habari hiyo basi niweke kando gazeti la Mwanasport na nikamate gazeti la Champion na unaandika striker Mzambia aandaliwa mkataba Simba. Hapa ndipo lipo ujanja wa Maxi. Habari nyingine nasema Waarabu hawachomoki. Habari picha unamwona hapa Jean Baleke na Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka huyu.
Jean Baleke, Chama, Mwamba Lusaka.
Habari nyingine nasema mastaa wajazwa noti mapema. Habari nyingine nasema AS Vita wamuongezea nguvu Robertinho aiue Al Ahly. Habari nyingine nasema Vigogo wakubaliana sasa kazi kwao. Ronaldo ameshindikana huyu. Pigo Azam FC, kiungo fundi aikosa Yanga. Gamondi aizidi ujanja Azam FC. Ni kule katika mchezo wa ligi kuu siku ya Jumapili katika dimba la Azam Complex pale Chamazi tarehe 22.
Wow. Chamazi.
Baada ya kumalizika tu kumalizika mechi kubwa hapa ya Simba, basi mechi nyingine ambayo inafuata ni Mzizima Dabi.
Hiyo ya kwa Mkapa pale ya wanile Mzizima Dabi ya
Mzizima Dabi ambayo Young Africans dhidi ya Lamalama.
ndio wanalambalamba.
Unafikiri itakuwa mchezaji aina gani hii Pablo?
Ni mchezo ambao utakuwa na competition kubwa sana. Ukiangalia Yanga ni timu nzuri, lakini pia Azam ni timu nzuri kuanzia kwenye swala zima la uwekezaji na kila kitu. Kwa hiyo tutarajie kuona mchezo una skills.
Na wachezaji wamesajili wachezaji wazuri.
Kwa hiyo tutarajie game fulani ambayo itakuwa ina hamasa ndani yake, lakini pia itakuwa inafurahisha ndani yake.
Sawa, kwa habari hiyo basi nimalize hivyo kwenye upande wa michezo siku ya leo, siku ya Jumatano Oktoba 18, lakini bila kusahau wadhamini wetu, tunapewa nguvu kubwa na sabuni ya Family Shine ambayo imeendelea kutung'alisha.
Family Shine ya.
Unaniona mimi napendeza, lakini pia ndugu yangu Yusuf.
Tunapendeza kabisa, tunang'aa. Ukitumia Family Shine kwanza ina povu fulani hivi ambalo liko very amazing, alafu ina karufu fulani hivi ambayo ukitumia kwa kweli hautaweza kujutia.
Na kwenye upande wa mawani,
Tunao Clear Optics pale, wanapatikana pale GSM Salamana Tower floor namba 2 pale, wana miwani ya kila aina kwa wale ambao wanatamani kuvaa miwani fulani hivi ya kijanja. Unajua kuna fashion za kila aina pale Clear Optics. Kwa wasogee pale waangalie miwani fulani hivi ambayo imekaa kinyamwezi sana.
lakini pia usisahau GSM na bidhaa zao utapata masuala ya mavazi, mitoko, michezo, vifaa vya michezo, lakini pia furniture kali wanazo pale, meza, viti, nini nini, au ni GSM maduka yao yote.
Yeah. Kodi nini? Kuanzia michezo, kila kitu ya.
Ukifika hapa Salamana Tower hapa, kila kitu kwao kitakuwa sawa kabisa. Basi mimi niseme sina la ziada, nilikuwa naye ndugu yangu hapa Yusufu Pablo katika michezo.
Naam.
Jina langu ni David Felician D7, mzee wa Zengwe, tuwatakie asubuhi njema.
Mzee wa Zengwe. Njema.